Utawala wa Biden umeiruhusu Ukraine kushikilia dola bilioni 4.65 kutoka kwenye fedha za walipa kodi wa Marekani ambazo awali zilipangwa kama misaada inayoweza kulipwa, ikiwa ni uamuzi mkubwa wa kifedha katikati ya msaada unaoendelea kwa taifa hilo lililoathiriwa na vita. Fedha hizo ambazo awali zilikuwa zimepangiwa kama mikopo sasa zitachukuliwa kama misaada, hivyo kuondoa jukumu la kulipa kwa Ukraine. Hatua hii inakuja wakati Ukraine inaendelea kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kijeshi za kupinga uvamizi wa kijeshi wa Russia ambao umeingia mwaka wake wa tatu. Maafisa wa ikulu ya Marekani wamebainisha kuwa uamuzi huu unadhihirisha dhamira ya Marekani katika kudumisha uhuru na uthabiti wa Ukraine, wakitaja haja muhimu ya taifa hilo kwa rasilimali za kifedha ili kuendeleza uchumi wake, miundombinu na juhudi za ulinzi. Hata hivyo, wakosoaji wamehoji mzigo wa kifedha kwa walipa kodi wa Marekani, wakidai kuwa utawala unapaswa kuweka kipaumbele kwa mahitaji ya ndani. Wanaounga mkono wamesema kuwa msaada huu ni muhimu kwa kudumisha utulivu wa kimataifa na kuzuia mashambulizi zaidi kutoka kwa Urusi. Dola bilioni 4.65 zinaongezea msaada mkubwa wa kifedha na kijeshi ambao Marekani umeutoa kwa Ukraine tangu vita ilipoanza na kuifanya kuwa mojawapo ya vifurushi vya msaada vikubwa zaidi kuwahi kutolewa kwa taifa la kigeni katika muktadha kama huu. Taarifa hii inafanyika sambamba na uzinduzi wa kifurushi kipya cha msaada cha dola milioni 275 kinachoangazia risasi, drones na makombora, ikisisitiza tena dhamira ya Marekani ya kuunga mkono Ukraine kwa muda mrefu. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.